Jamani, ndugu zangu wa mama wa baba, hata kama mmeachana na wake zenu, mmeachana na waume zenu kama mimi nilivyoachana. Mimi na watoto wangu wawili nimeachana na baba watoto wangu. Mimi na watoto wangu watano nimeachana na baba watoto zangu. Umeona? Lakini kila siku naambia watoto wangu muwaombee dua baba yako. Kuachana kwenu kusiwe uhasama, kuwatia watoto maneno mabaya, maneno ya chumvi, maneno ambayo hayastahili. Mlipokutana wao watoto hawakuwepo, na mlipoachana mmeachana watoto washakuwepo. Kwa hiyo cha msingi wazazi wote kwa mshikamano wa pamoja, kila mzazi aliachana na mumewe au na baba watoto wake, unawahimiza watoto wako wafanye ibada, na pia uwahimize watoto wako wamwombee dua baba yao mzazi, maana bila huyo baba wewe mama usingepata hao watoto. Huyo mbaba akafunga kile kizazi chake twa vimrija vyao wakafunga, maana siku hizi pia wanafunga wanaume, wakafunga tu, utawapata wapi ukaitwe mama? Kwa hiyo hata kama akiwa vipi, muhimize mtoto wako, wahimize watoto wako kumwombea dua baba yao. Usimwambie mabaya wewe mama, usimwambie mtoto mabaya ya nani? Ya baba. Wala wewe baba usimwambie mtoto mabaya ya nani? Ya mama. Waache watoto wakue kwa upendo, waache watoto waje kuyaona wao wenyewe. Sio wewe unawatilia maneno kwenye mioyo yao, sio wewe unawatilia maneno kwenye midomo yao. Watoto wanatakiwa wawe na baba yao. Waambie watoto wako wamwombe dua baba yao na wa respect wazazi wao. Hii itasababisha maelewano mazuri baina ya baba na mama, baina ya watoto na baba. Co-parent, inaitwa co-parent in English. Wazazi mkiachana, msifanye hitilafu baina ya nyinyi. Uhitilafu yenu mmeachana, basi mkawafanyisha na wazao watoto wakakosa kuelewana na wazazi wenzao na baba ukibaki na mtoto basi we pepe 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 pepe, au mama ukibaki na mtoto basi pepe pepe pepe. Wallahi si vizuri. Ushahidi mimi jamani, mimi kila siku naambia watoto wangu, mkiomba mkiomba mkiswali muombeeni baba watoto wangu, mkiomba mkiswali muombeeni baba yenu. Watoto wangu wote sijawahi kuwajaza maneno mabaya kwa mababa zao. Jamani, msijaze wanawake, msiwajaze watoto maneno mabaya. Mkishaachana msijaze watoto ubaya. Hakuna mtu mbaya kwa mtoto wake. Hata kama alikuwa mbaya, alikuwa mbaya kwako wewe, kwa sababu wewe sio mtoto wake, lakini baba hawezi kuwa mbaya kwa nani? Kwa mtoto wake. Na mama hivyo hivyo. Kama we baba, basi huyo mama alikuwa mbaya, alikuwa mbaya kwako wewe, kwa sababu si mama yake. Lakini we baba usimjaze mtoto maneno mabaya. Waacheni watoto waishi kwa amani jamani. Wazazi, kuoana kupo na kuachana kupo. Nyie mnisikie hivyo. Allah, Bibi Alimu nishasema.